Sasa nimemaliza, Mungu akasema huyo amepona. Na Mungu akasema wakitaka kumlazimisha kwenye operation, hata kama mimba ya huyu haijafika umri wake, atazaa hapo hapo. Nikasema asante Yesu, nikaondoka, nafungua mlango, nikakutana mlangoni hapo na virungu. Ninyi nilifanya na imani kuja kuwa walinisukuma mpaka mlangoni chini kule. Alafu nimetoka hapo nasema afadhali siawekwa ndani, tukomage na sisi imani hizi. Maliza kulazimisha hizi. Nikaondoka mimi kwa huzuni, ndio naondoka nasema we Yesu, na virungu hivi kweli na kudhalilika huku. Sasa nimefika nyumbani, tukawa na maombi ya kuamka saa 10. Nimekaa nawaza virungu vile. Ijumaa kupigwa mpaka nawaza virungu vile. Nikaa nawaza virungu vile. Maombi saa 10 imefika, lakini naviwaza virungu. Wakati naanza kuomba nikaona simu inapiga. Nikaangalia, mbona namba ngeni? Hebu niendelee na maombi. Nikasikia sauti inasema pokea kwanza hiyo simu. Nikapokea. Naongea sema unaongea na daktari wa hapa Masana. Tunakuomba kesho asubuhi ufike hapa hospitalini, tunakuomba sana. Nikajiuliza sasa uko mtu kafa nini? Kafa au kuna nini? Siku asubuhi nimekaa sasa, huko nitaendaje kama ni kufungwa sasa ndio majira haya. Amen. Kidogo tu wakati najiuliza nikakuta anapiga simu ndugu yake na ule mama. Asema mtumishi, maajabu yametokea hospitalini. Akasema nini? Akasema yani madaktari walipotaka kuanza kumpasua tu, akasukuma mtoto, akazaa mtoto wa kiume. Eh? Akasema amezaa mtoto wa kiume yuko hai eh? Nikasema nioge haraka haraka. Nakuja huko nami. Nikaoga haraka haraka, nikaanza kwenda mbio na mimi kifua mbele sasa. Kifua mbele. Nafika pale getini, watu wa kwanza kunipokea ni mganga.
Wapiga marungu.
Walikuwa wananipiga virungu. Karibu mtumishi, karibu mtumishi, karibu mtumishi. Nikapanda kwa kifua mbele. Nimefika mle ndani nakuta madaktari wameanza kuitana. Amekuja yule mtumishi, amekuja yule mtumishi. Wakaja pale wakajaa. Sasa akaja daktari mmoja akaniuliza swali, ulijuaje? Maana ulituambia huyu mkiweka kisu atasukuma mtoto. Ulijuaje? Nikamwambia hivi, elimu yako ina ukomo.
Amen.
Ina mahali inapoishia.
Yeah. Amen.
Na elimu ya Mungu inaanzia pale elimu yako inapoishia.
Amen.
Sasa mimi nina elimu ya Mungu, wewe una elimu yako ya kibiolojia. Sasa nikuulize swali moja tu la elimu yako ya kibiolojia, ukinijibu nitajua elimu ya Mungu basi inafanana kwako. Akisema uliza. Nikasema nipe kanuni ya kidaktari ya kutengeneza damu ya mtu, mnafanyeje? Akasema mbona hilo somo hatujawahi kusoma darasani, wala kanuni ya kutengeneza damu ya mtu mbona haipo? Nikasema kama haipo, Mungu basi amewekea ukomo wa elimu yenu. Ndio maana damu ya mtu inatengenezwa na Mungu peke yake. Kwa kama hili swali umeshindwa kulijibu, basi mimi nilikuja na elimu ya kimungu. Kwa niliongozwa na mimi na elimu ya nini? Ya kimungu ambayo wewe huijui. Nikasema sasa Mungu alinionyesha kwamba hili tatizo sio la operation. Kuna kitu ambacho kilimuingia kikageuka kuwa umbo la ugonjwa huo mliomuona nyinyi. Inawezekana? Alisema inawezekana kwa elimu yetu, lakini kwa elimu yenu haiwezekani. Kwa elimu yetu si inawezekana. Ndio maana Mungu akaniambia nimemponya, wakimlazimisha atasukuma mtoto hata kama muda wa kuzaa haujafika. Akasema isi tumeshangaa. Nikasema msishangae tu, na Mungu ameniambia tena kwamba wale waliosababisha upigwe virungu, mtumishi wangu, wasipookoka leo watakufa kesho. Nikakuta wote wamekuja kapiga magoti mbele, wakanyoosha mikono. Nikawaongoza sana tupa wote.
Mumpokee Yesu, kwa sababu mmenipiga, hamkunipiga mimi, mlimpiga aliyefanya kazi hiyo.
Amen.
Na ameniambia kesho kila mmoja aliyehusika ataondoka. Wakapiga magoti wote wakasarenda. Nikaanza kuongoza sala ya toba. Nilipoongoza sala ya toba, alikuwepo mama mmoja hivi alifurahi sana lile tukio, akimwambia mtumishi, nimefurahi sana mtumishi, njoo unywe soda. Hey, siku ile nikanywa soda, nikapewa na sadaka pale. Amen. Nikaondoka. Amen. Hizi roho zina utendaji kazi mzito sana. Amen. Ni roho zinazofanya kazi, ndio maana ina uwezo wa kuhamisha ugonjwa toka kwa baba kuja kwa mtoto, ndio unaitwa ugonjwa wa nini? Wa ukoo. Amen. Ukiona wanaita ugonjwa wa ukoo, manake uchawi uliohusika ni uchawi uliopita kwenye damu, ni uchawi wa hizo roho, na huu uchawi unawafahamu wana ukoo. Amen. Unaofahamu nini? Wana ukoo. Kwa utakuta wana ukoo ndio wanaanza kupata shida zile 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 zile, wanatembea huko. Amen. Unaitwa uchawi wa asili ya mwanadamu, ambao lazima ujue. Shetani anajua kabisa kiutendaji, nikitaka kumweza mtu vizuri nitumie roho za waliokufa. Ndio maana hapa Sauli hakumwamsha Samueli, alilazimika kwenda kwa watu wenye nini? Wenye pepo. Manake wataalamu wa mapepo wenye utambuzi wale wachawi, akaenda kule kwa wachawi wanaweza kutumia uchawi wa wafu. Kwa Samueli akwenda kwa Mungu, maana anaona Mungu hajamjibu, akasema niende kwa waganga wa kienyeji na wachawi. Ndiko kule wakampandisha Samueli. Manake wale waliamua kufanya uchawi wa kutumia roho za watu waliokufa. Haleluya, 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 haleluya! Wangapi wameelewa uchawi vizuri? Nafundisha taratibu ili ya mambo yaingie mazima mazima ndani yako. Amen. Yaingie, yakiingia ujue namna ya kuomba. Ukiona mtu ana tatizo sugu, ni tatizo sugu, ombea sana uchawi wa namna hii. Amen. Mkiona kwenye familia kuna matatizo yanayofanana, ombea sana uchawi wa namna hii, unaitwa uchawi wa wafu. Amen. Amen. Wangapi ameelewa hiyo kitu? Uchawi wa wafu. Sasa uchawi huu mara nyingi Biblia imetuonya sana, imetuonya sana, imetuonya sana Biblia juu ya uchawi huu. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 28 anasema hivi: msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu. Kwa ajili ya nini? Ya wafu. Narudia tena, Mambo ya Walawi 19 mstari wa 28 anasema msichanje chale yoyote kwenye nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, kwa ajili ya wafu. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 11 hadi 13 anasema wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Hapa Biblia imejaribu kuongea angalau aina uchawi. Anasema asionekane kwako mtu wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Sauli aliwaomba wafu, alienda kuomba msaada kwa wafu, na shetani jambo hili ulitumia sana. Ndio maana Mungu anajaribu kabisa kabisa kukataa. Ukiangalia kwenye kitabu cha Zaburi 106 mstari wa 30, neno la Mungu linasema hivi: Wakajiambatiza na Baali Peori, wakazila dhabihu za wafu, sadaka za wafu. Baali Peori manake ni miungu inayosimamia, miungu inaitwa miungu ya ukoo, inaitwa miungu ya kikabila, miungu ambayo ni mizimu, inaitwa Baali Peori. Umeona? Ndio maana sema wakajiambatiza na Baali Peori, wakazila dhabihu za wafu, wakamkasirisha kwa matendo yao, tauni ikawashambulia. Ndipo Finehasi akasimama akafanya hukumu, tauni ikazuiliwa. Amen.
Amen.
Kunaweza ukaona hivi ni vyanzo ambavyo shetani anaweza akatesa watu. Ni vyanzo kabisa vya uchawi. Kwa mchawi anatumia uchawi wa namna hii ili kuweza kuloga, ili kuweza kutesa watu. Kwa unapopambana na uchawi, nilikwambia unapopambana uchawi ni tofauti na kupambana na mchawi. Mchawi na uchawi ni vitu viwili tofauti. Mchawi ni yule anayetafuta sasa uchawi, ambaye anaenda hata kutafuta roho za wafu ili azitumie kama nguvu fulani ya kichawi, aidha kumfunga mtu ama kukusanya mazao ya watu mashambani, ama kuweza kuchukua uchumi wa watu, ama kupanda roho ya mfu ndani ya mtu ili yule mtu aishi maisha sawasawa na yule aliyekufa. Amen. Kwa ni muhimu kutambua uchawi wa namna hii tukiwa duniani, ili sasa tuweze kutoka mikononi mwa huo uchawi, ili tuweze kujitenga na huo uchawi. Usipojua aina ya uchawi unaotafutwa na mchawi ili kutumwa kwako, inakuwa ni matatizo, kwa sababu kanisa ni mara chache sana kufundisha mambo ya namna hii. Amen. Ila wenzetu wachawi ndio elimu wanaotembea nayo, na wenzetu wa imani zingine kama Waislamu ndio elimu wanazotembea nazo, elimu za namna hii, ili unapokuwa duniani uwe ni mwanadamu unaweza kujitetea. Haleluya, uweze kujitetea. Kwa ndio utendaji kazi wa kishetani unaotumika. Tumeelewana eh? Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Kwa kesho nitafundisha aina nyingine ya uchawi. Amen. Aina nyingine nini? Ya uchawi. Sisemi mchawi, nataka aina ya uchawi. Wanafanyeje kuweza kukuloga, kutesa? Wanafanyeje? Ili unapokuwa na maombi sasa na wewe uweze kuomba kujitetea. Hauwezi kuwa ni mwanadamu unaishi duniani usifahamu aina za uchawi. Unapofahamu aina za uchawi, ni rahisi ukaliitia jina la Yesu kujitenga na aina ya uchawi uliotumwa kwako ili kukushambulia. Haleluya, haleluya. Wanadamu wengi tunaishi tu hivi, tunazikana kuzikana, lakini hatujui kinachoua kwenye ukoo watu wale ni nini, tuko hatujui. Kinachotesa watu kwenye ukoo wale ni nini, tuko hatujui. Kilichofunga watu wale kwenye ukoo hatujui.